Hatuwezi kuwaleta wengine kwa Yesu, hatuwezi kuwatoa watu kwenye dhambi wakafunguliwa kama sisi wenyewe Yesu hajakaa ndani. Kama Yesu wenyewe kwetu ni wa kubipu, unawezaje kumpelekea mtu mwingine? Ni ngumu, si ndio? Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Unakuja kugundua anayezaa sio wewe, anayezaa sio wewe, ni kile ambacho kipo ndani ndio kinafanyaje? Kinazaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akasisitiza akasema, ninyi hamuwezi bila mimi, ninyi hamuwezi kuzaa kama ndani yangu hampo. Kwa hiyo ili tuweze kuzaa lazima tuhakikishe kile kinachozalisha kipo ndani. Na ndio maana tawi haliwezi likatoa matunda kama limetolewa nje ya mti, kwa sababu mti ndio utafyonza yale maji, mti ndio utafyonza ile mbolea, utapitisha kwenye shina, utaenda kwenye matawi, si ndio? Kwa hiyo ndio maana hili tawi likikatwa automatically haliwezi kuzaa, litakauka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na sisi hatuwezi kumzalia Mungu matunda kama connection hatuna na huyu mzaaji. Tutahubiriana, tutaambiana, leta watu kwa Yesu, fanya hivi, lakini kama connection ya mtu binafsi na Yesu haipo, huyu mtu kila kitu ataona mzigo. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Haleluya. Anaendelea hapa anasema, akae ndani yangu nami ndani yake, huyu huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi nani? Mzabibu. Pasipo mimi nani? Yesu. Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa kumbe hata kwenda kuwafanya wengine au mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu bila yeye hatufanyaje? Hatuwezi. Kwa kumbe katika mambo ambayo inabidi tupambane nao huu mwaka ni kutaka Yesu akae ndani. Yaani bora uache maombi yote ambayo unaomba, mwambie Yesu kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Kwa sababu ukikaa ndani yangu, Biblia inasema pasipo mimi hamwezi kufanya lolote. Unaweza kusema siwezi kufanya lolote, mbona nafanya mambo yangu na yanaenda? Okay. Lakini neno linasema bila yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo ili kumbe tuweze kufanya yote, lazima tuhakikishe Yesu yupo ndani. Sifa moja ya Yesu, akikaa ndani ya mtu ana tabia ya kutoka. Yaani Yesu hajifichi. Kusema mpaka mimi nakaa Yesu kangu tu. Hamna ka Yesu kako. Yesu ana tabia ya kufanyaje? Ya kutoka. Kuna mtu kimwona mtumishi wa Bwana. Siku moja nikaenda dukani. Nikaa na ndoa zangu vitu. Nimemaliza nikamwambia asante, nachukua mwanga. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Kwanza nikamwangalia. Kama unajua ni mtumishi wa Mungu. Nakuona huna maua. Akasema haya, nikaondoka. Tabia ya Yesu akikaa ndani afanyaje? Yaani hajifichi, ni anatoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasisitiza, anasema kaeni na mimi nikae kwenu. Kwa sababu anajua nini anamaanisha. Kwa lazima tuhakikishe Yesu anakaa ndani ya maisha yetu. Tunapolala tupo naye, tunapoamka tupo naye, tunapotembea tupo naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu automatically vitaanza tu kuondoka, au utahitajika kwamba wewe hiki ni dhambi. Kwa sababu adapo hapo ndani anakuambia hiki no. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpaka uanze kuuliza hivi hivi ni Yupo ndani anakuambia, anakuongoza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuzae matunda lazima Yesu akae ndani. Kwa sababu anayekaa ndani yeye ndiye anayezalisha. Sisi tunatupa tu kufanya, ila anayezalisha ni nani? Ni yeye. Anaendelea hapa anasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje Soma ni makavu. Unaweza ukalia peke yako. Anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa wapi? Sio maneno ya mchungaji, ni Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake. Mtu asipokaa ndani yangu huyo ameshatupwa wapi? Nje. Kwa hiyo maana nikasema unaweza ukaja kama hauna mawasiliano mazuri na Yesu, kama hauna mahusiano binafsi na Yesu, wewe tayari umeshatupwa nje muda mrefu. Unaweza kuona mbona naenda kanisani, mbona Jumapili sikosi, ni sawa. Lakini Biblia inasema mtu asipokaa ndani ya nani? Kwa katika mambo ambayo inabidi tuhakikishe tunakuwa nayo ni kukaa na Yesu. Yaani ikisiwepo kisingizio cha kukufanya usikae na Yesu wako. Isiwepo sababu ya kukufanya Yesu akawa mbali na wewe. Yaani kila siku hakikisha unahisi ule uwepo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishajikuta huko kaka, hamna kitu. Anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na unyauka. Kwa sababu tawi likitolewa nje ya mti automatically itafanyaje? Itanyauka. Kwa sababu halitopata maji, halitopata chakula, halitopata kitu chochote, linanyauka. Unakuja kanisani lakini kiroho chako kimefanyaje? Kimepoa. Hata mchungaji wa ubiri mpaka apande pale, huelewi. Hata sijabarikiwa. Shida nini? Bwana Yesu asifiwe. Please hata waimbe vizuri siku hizi. Kumbe shida ya kwako. Siku hizi kumbe shida iko wapi? Wakati wengi tunaokoka pale mwanzoni, tunakuwa na moto usio wa kawaida. Lakini tunapozidi kwenye wokovu tunaanza kuzoea. Tunazoea. Tunakuja ibadani kwa mazoea. Tunafanya vitu kwa mazoea. Tunamzoelea Yesu. Sasa anakaa anatuangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu asiyekaa ndani yangu anatupwa nje kama tawi. Na likishatupwa nje ile tawi linanyauka. Kwa hiyo ukishakaa nje